Mungu kwamba hii ziara sio mimi nimepanga, hii ziara amepanga mbunge wenu, na ikatokea kwamba kuna waziri mkuu jana yuko mkoani kwangu Kilimanjaro, kwa hiyo inakuwa shida kuondoka nimwache, alafu leo natakiwa niwe Geita nipokee kamati ya bunge. Nikamwambia mbunge wenu, mheshimiwa mbunge, mimi sitaweza tena kuja. Akaniambia nitakupiga nikuue. Nimekuja jamaa yangu. Umenielewa? Na akaniambia haki ya Mungu, nikija huko ujaja kwangu bajeti haifanyi nini? Haipiti. Jipigeni makofi na Makete. Kwa hiyo hapa mimi mwenzenu niko hapa kunusuru jamaa sishike shilingi. Imekaaje hiyo? Kwani mimi fala? Sasa jamaa si nimekuja
Tunakupelekea hili ili likiingia kwenye baraza la mawaziri na kwenye bajeti zenu huko, useme kweli Makete kuna haja ya hospitali. Nadhani nimeweza kuona.
Hiyo kaka. Yaani tutaipigania mpaka tufe.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na watu moja tu, mimi kabla sijawa mbunge, kakaangu Mollel alikuwa ndio amenifundisha siasa. Na amekaa kabisa darasani na mimi kunifundisha fanya hivi, fanya hivi. Ni kakaangu kabisa na historia naye ndefu sana. Kwa hiyo naamini utaona mdogo wako ili niwe salama ni kuhakikisha tunapata hospitali mpya ya wilaya. Lakini umeenda hata pale kwenye majengo yetu ya halmashauri, huko unaingia tu kuuliza hapa tunaingia wapi? Ndio halmashauri ikasema ndipo halmashauri yenyewe ya wilaya Makete. Tunahitaji majengo mapya yenye muonekano, yenye hadhi ya wananchi wa Makete. Kwa hiyo tunakutegemea sana kwenye hilo. Lakini tumezunguka, ndugu wananchi, diwani wetu hapa wa kata yetu hii, tulikuja siku moja mimi na yeye hapa na diwani kuzunguka, tukaenda hadi kwenye majengo kule chini, tukakutana na daktari hapa, tukazunguka hadi mochwari kule, tukaona hali ilivyo, tukapeana kazi ya kufanya. Alionituma mimi kama mimi ni mdogo wake, akanituma bwana mdogo huko juu nenda kapambane. Tumeenda kupambana, tumemleta naibu waziri amekuja hapa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana mheshimiwa diwani, anafanya kazi nzuri sana sana sana. Kubwa ilikuwa ni mochwari. Leo hii tumeenda kupewa majokofu ya kutunza miili minne, hayakuwepo. Ni kitu kikubwa sana kwetu. Mheshimiwa diwani mimi nampongeza sana. Lakini ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za maendeleo. Kuna sekta afya tumeshajenga vituo vitatu vya afya zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 maana vikikamilika vyote. Mimi nilikuwa tunaingia, tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya toka wilaya inaanza, lakini ndani ya uongozi wa Mama Samia tumejenga vituo vitatu vingine vya afya. Kwa hiyo speed iko juu, tunaenda vizuri, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto ni kwamba kwa mfano tuna kituo cha afya cha Kitulo kimekamilika, lakini vifaa tiba bado hatujavipata. Tunavihitaji sana vifaa tiba ili tuanze huduma kutoa pale kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini tuna zahanati. Toka nimeingia tumeshapewa zahanati tumepewa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya zahanati 6 tuweze kukamilisha, na zingine zimeshakamilika, lakini fedha za vifaa tiba pia ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hajatusahau. Makete anafanya kazi kubwa sana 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 mashuleni, kwenye elimu na sekta nyingine nyingi. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye hiyo hospitali ambayo tupo, Mheshimiwa Naibu Waziri, hii sio hospitali yenye hadhi ya wilaya. Wewe unazunguka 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 nchini. Hii hospitali mimi nikisimama na wabunge wenzangu wananicheka kwamba mheshimiwa mbunge, fanya kazi hospitali mpya ifanye nini ipatikane. Tunamshukuru. Juzi nilikuwa na mkurugenzi wa TAMISEMI Dr. Ntuli, lakini katibu mkuu, wanapambana kuhakikisha kwamba